Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amewatupia dongo mashabiki wa klabu ya Simba nchini huku akimsifia mchezaji wa Yanga ambaye ni raia wa Kongo anayefahamika kama Fiston Kalala Mayele kuwa mchezaji huyo anafanya vizuri nchini na amekuwa maarufu kuliko hata baadhi ya viongozi. Mwigulu Nchemba ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ameyasema hayo leo Jumanne Juni ya tarehe 14, 2022 wakati akimalizia kuwasilisha hoja ya mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, ninapoelekea kuhitimisha, nitumie fursa hii kuipongeza timu ya Yanga kwa mwenendo wake mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, niwapongeze Yanga kwa mwenendo mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumuomba radhi bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kitendo alichokifanya Fei Toto mwanangu kule Mwanza. Bosi, niwie radhi, nilipompeleka Fei Toto Yanga sikujua atakuja kuwafanyia kitu mbaya kama hivi. Niwie radhi. Mpaka nasikia anatafutwa na maliasili eti kaua mnyama bila kibali. Na kupongeza Mheshimiwa Anthony Mavunde, wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa kusaidia Yanga ikiwa kwenye mapito. Nampongeza GSM kwa kurejesha furaha ya wananchi, hasa hasa kwa usajili wa Fiston Mayele. Mayele amekuwa maarufu kuliko makatibu enezi wa baadhi ya vyama vya siasa. Nawapongeza sana marafiki zangu wa Simba kwa kuwakilisha vyema kwenye upande wa mashindano ya kimataifa. Wanajua kimataifa huwa tuko pamoja. Siwezi kukana bendera ya taifa. Siwezi kukana bendera ya taifa langu kwa ajili ya utani wa jadi. Nampongeza sana Mheshimiwa Mavunde pamoja na wengine wote, pamoja na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Ikumbukwe kuwa Fiston Mayele ndiye mchezaji mwenye mabao mengi kwa sasa kwa wachezaji wa Yanga, lakini anashika nafasi ya pili kwa wafungaji wa ligi kuu mpaka sasa akiwa na jumla ya mabao 14, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na George Mpole wa Geita Gold FC mwenye mabao 15. Wawili hao ndio wanatajwa kuwania kiatu cha ufungaji bora wa msimu 2021-2022 ambayo bado mizunguko minne ili kutamatika kwa ligi hiyo, ambapo klabu ya Yanga wanahitaji pointi 3 tu kutangaza ubingwa huku wakiwa na mechi 4 mkononi mpaka muda huu. Hii ni Celeb Africa TV. Ili wa kwanza kupata updates mbalimbali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.